Karibu katika makala zetu za kilimo na ufugaji, na leo tuko hapa kuangazia ufugaji wa kwale. Kama unavyoona hawa ni kwale. Tumekuwa tukikuletea makala za ufugaji wa mifugo mbalimbali, kuku, bata mzinga, bata bukini, kanga, mbuzi na vitu vingine, lakini leo tumeamua kukuletea makala ya ufugaji wa kwale. Kama unavyowaona hapa tuko na kwale na tuko na ndugu yetu Kenneth Mulungu, yeye aweze kutueleza njia bora za ufugaji wa kwale. Kama unavyoona hawa ni kwale, lakini ni wana tofauti kidogo na wale wa polini.
Wana utofauti, wana utofauti.
Aha.
Hawa kiumbo ni wadogo kidogo, lakini pia wale wanatamia hawa hawezi kuwatamia.
Hawa watamii wanataga tu.
Yeah. Wanataga tu mayai
Aha. Kwa hiyo wakipandana, wakitaga mayai unayachukua unaenda kuyatotolesha.
kwenye mashine.
Naam. Bwana, hapa ni Naloli Farm, pahali pekee ambapo unaweza kujipatia mifugo ya aina mbalimbali. Kama unavyoona, hili ni shamba kubwa sana. Ukija humu ndani utakuta na mifugo mbalimbali ambayo inapatikana hapa, na niko na ndugu yetu kama kawaida, ndugu yetu Kenneth Mulungu. Yeye atueleze njia bora za ufugaji wa kwale, lakini pia ni kwa nini anapenda kufuga kwale na mifugo mingine na vitu vingine. Bwana, karibu sana.
Asante, karibu pia Naloli Farm kwa mara nyingine.
Ndio.
Yeah. Sasa kwenye kwale hapa, kwale ni ndege wadogo wadogo kama mnavyowaona. Malengo makubwa ya kuwafuga kwale kwanza ni kitoweo, japo wana nyama ndogo ila nyama yao ni tamu sana. Yeah.
Hawa unachoma hawa.
Unawachoma wako vizuri sana. Lakini pia mayai yao yana virutubisho sana na anasaidia sana kwa watu wenye matatizo ya kiafya kama mtu mwenye changamoto ya kisukari pamoja na matatizo mengine ya upungufu wa virutubisho muhimu vinavyotokana na hasasa vitamini. Vitamini inayopatikana kwenye mayai ya kwale ni zaidi ya ile vitamini ya kwenye mayai ya kuku.
Hivi hawa kwale wapo wa aina tofauti tofauti au inakuwaje? Au kwale ni kwale tu, ni aina moja? Kwa sababu hapa naona kuna hizi rangi, kuna hawa kwale wana rangi nyeupe, lakini nimezoea wale kwale ambao tumewazoea sisi polini wanakuwa na aina hii peke yake.
Hapana, kwale wako hizi rangi.
Hii imekuwaje hii?
Hawa ni kwale wa kufugwa, ambayo hii inajitokeza tu kama masuala ya genetics. Kunawezekana ukawa na kwale aina hii akajitokeza mweupe, lakini bado yote ni spishi moja.
Aha.
Kama ilivyo unaweza ukachukua kuku mweupe na mweusi ukatoa kuku wengine wenye rangi ambao unakuta sio mweupe wala sio mweusi. Kwa hiyo hizi kuna rangi hii, hii nyeupe uliyosema, kuna hao kama wenye madoa madoa meupe na meusi. Kuna rangi nyingine kama kijivu hiyo hapo.
Na kijivu.
Hii zinajitokeza tu, sio kama ni aina tofauti.
Aha.
Yeah.
Kwale mwenyewe anataga mayai mangapi kwa msimu?
Kwale haonaga msimu wa kutaga. Kwale akifikisha kuanzia siku 60 anaanza kutaga. Miezi miwili tu anaanza kutaga.
Miezi miwili.
Anaweza kataga mfululizo mpaka mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Hana kupumzika hapo. Anaweza kaacha siku mbili tatu.
Anaweza kupumzika siku mbili tatu anaendelea, siku mbili tatu anaendelea. Kiujumla ni ndege ambao wanataga sana. Ukiamua kuwazalisha wawe wengi ndani ya muda mfupi utakuwa nao wengi sana. Yeah.
Na kwa nini hawawezi kuwatamia au kulalia mayai yao wakitaga mpaka wakatotoleshwe kwenye mashine?
Hii ni kutokana na genetics. Genetics jinsi walivyo tu. Kama vile ambavyo tuna wale kuku layers wa mayai, wanataga tu mayai wala hawatamii.
Na walalii.
Na nadhani nao wapo ni jamii ya ndege kama hao. Hao ni ndege waliotengenezwa. Tunaposema crossbreed
Hii ni hybrid.
ni hybrid, yeah. Kwa hiyo jinsi walivyotengenezwa Hawana uwezo wa kuatamia kama ilivyo kwa wale kuku layers.
Mm.
Yeah.
Aha. Na kwale mmoja kama huyu huwa unawauza kwa kiasi gani? Kuanzia kwale twende na mayai.
Okay, kwale kama hawa ambao tayari wameshafikia hatua ya kutaga ni 10,000 10,000 kwale mmoja.
10,000.
Ehe.
Mm.
Yeah, mayai trailer mayai ni 10,000 pia.
Na train 10,000. Aha, yana thamani sana mayai yao. Maana najua ni madogo, lakini yamekuwa ni kama mayai ya kuku wale wa kisasa makubwa yale.
Ni madogo sana, nitakuonyesha sample.
Maana bei ndo zile zile 10,000, 10,500.
Ni kutokana na umuhimu wake kiafya.
Mm.
Yana umuhimu mkubwa sana kwa watu wenye changamoto ya joint, yanasaidia sana.
Mm. Sawa. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kufuga kwale hivi sasa, taratibu zake zipo vipi hasa?
Okay. Kwenye upande wa kwale, kwale hawana mambo mengi sana. Kama mnavyoona kieneo ni kidogo, lakini wanakaa wengi sana.
Hapa wanaona wapo wanakaribia 100 hawa.
Na hawana shida kabisa. Kwa kwale ni ndege ambao kwanza ni multipurpose. Wanatumika kama ndege wa mapambo. Yaani unaweza kuwafuga tu kana unaangalia hivi una enjoy.
Enjoy.
Lakini pia wana nyama, nyama yao pia ni tamu sana.
Mm.
Taratibu zao za kuwafuga kama ilivyo kawaida kwa ndege wengine, wanapenda sana mazingira ya usafi. Kama mnavyoona hapa juu, chini kuna waya. Kwa ule uchafu wote unapitiliza chini.
Unashuka.
Hii inasaidia sana kupunguza uwezekano wa mlipuko wa magonjwa, hasa yale magonjwa ya kuhara na magonjwa yanayotokana na uchafu. Lakini kitu kingine, kwale mimi huwa nawalisha muda wote starter.
No.
Kile chakula cha vifaranga wadogo. Kwa kufanya hivi inasaidia sana kufanya watage kwa wingi sana.
Mm.
Unaweza kuchanganya, huwa nachanganya chakula kingine, ila naonaga nikichanganya chakula kingine ile rate ya kutaga inapungua.
Unapungua.
Kwa hiyo ili watage vizuri vile wanavyotaka, huwa nawalisha starter. Ukiwalisha starter unakuta muda wote wanataga vizuri.
Mm.
Na kwenye upande wa chanjo hawashambuliwi sana na magonjwa. Ila zaidi zaidi kwa vile pale hapa tuna mifugo mingi, tunavyowapa kuku chanjo za kideri huwa na wenyewe tunawapa.
Tofauti na kuku. Mm.
Ehe, na ugonjwa ambao unawasumbua sumbua sana ni mafua.
Na mafua ya ndege.
Mafua. Ingawa sasa kwenye mafua ukitaka kukabiliana nayo ni kuzingatia tu mazingira ya usafi.
Mm.
Ikiwa mazingira kama hayo ni ngumu sana kukuta wanasumbuliwa na mafua.
No. Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa upande wa soko wapoje hasa?
Soko la kwale kwa sisi hapa Naloli tunauza zaidi kama mbegu. Asilimia kubwa ya kwale wote tunaozalisha tunauza kama mbegu. Na kwa uzoefu wangu kuanzia nimeanza kuwafuga naona uhitaji upo ni mkubwa.
Aha.
Watu wanahitaji sana kwa ajili ya kuwafuga.
Mm.
Kwa naona soko lake lipo.
Ndio.
Lakini mbali na hivyo, uzuri wa kwale hata usipowauza kwa wakati wanakula chakula kidogo sana.
Ah, tofauti na kuku.
Tofauti na kuku, labda ukiwa unafuga broiler au wale wengine saso, au chakula chao wanachokula ni kidogo sana.
Aha.
Gharama za kuwatunza ni ndogo.
Sawa. Bwana, hapa ni Naloli Farm na tunaangazia ufugaji wa kwale kama unavyoona. Wapo kwale wengi. Ili eneo dogo tu, yani kutoka hapa mpaka hapo, hapa wamekaa kwale hawa wanakaribia 100. Katika eneo dogo sana. Sasa imagine ungekuwa na eneo kubwa, wangekaa kwale wangapi? Kwa hiyo ni mifugo ambayo kama alivyosema hawachukui nafasi kubwa sana katika ufugaji wao katika eneo moja. Kuna lolote lile ambalo mtazamaji hivi sasa angependa kufahamu zaidi la kitaalamu au lolote lile kuhusiana na ufugaji wa kwale?
Okay, kwa mtu anayetamani kufuga kwale asisite kutembelea hapa shambani, lakini pia kama alivyoeleza Bwana Biego kutoka Shamba Hub, kwale wanahitaji eneo dogo sana kuwafuga. Kwa hata kama na kieneo kidogo mjini, wanaweza kuamua basi mimi ngoja nianze na kwale kwanza.
Na hawana kelele nawasikia.
Hawana kelele kabisa. Hapo ndo maximum. Hawana kelele kelele. Tofauti na ndege wengine kama kanga. Hao ni ndege watulivu sana. Kwa hiyo kama una eneo dogo unatamani kufuga, unaweza kuanza hata na kwale.
Mm.
Ukiwa unazidi kujipanga baadaye labda ukipata eneo kubwa utafuga mifugo mingine mikubwa mikubwa kama mbuzi, nguruwe na bata au na jamii zingine za ndege.
Mm.
Kwa hiyo wanahitaji space ndogo Hauhitaji mtaji mkubwa sana kuwatunza na sio gharama kubwa sana kuwanunua. Kwa yule anayetamani kuanza kufuga, unaweza kuamua ukafikiria kwanza na mifugo kama hii ukasonga mbele.
Kwa hiyo mayai yao yapo kwenye mashine sasa hivi, incubator.
Hey.
Unatotolesha kule.
Yeah.
Shamaliza unawatenga vifaranga kwao, wakishakuwa unawachanganya na wakubwa.
Ya, nitakuonyesha baadaye vifaranga vyao vilivyo. Ni vidogo sana.
Aha.
Yeah.
Naam, mwanafamilia wa Shamba Hub, hapa ni Naloli Farm na tuko tukiangazia ufugaji wa kwale kama unavyoona. Ni muda wako sasa. Kwa mawasiliano, mtu ambaye anahitaji kwale.
Okay. Ukihitaji kupata kwale tutakutumia popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Au ukihitaji kufika moja kwa moja shambani, tupo hapa Selewa, tupo mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, eneo linaitwa Selewa, ni karibu kabisa na ofisi za mkoa. Ukifika hapo kituo kinaitwa Mkoani, basi utaletwa moja kwa moja na bodaboda hapa shambani kwetu Naloli Farm. Kwa wale wa maeneo ambayo unaweza kutafuta kwa namba za simu 0765846100, au unaweza kutafuta kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kama Naloli Farm, au unaweza kutafuta Shamba Hub kwenye YouTube channel kama Shamba Hub, utapata mawasiliano ya Naloli Farm.
Naam. Na sisi pia unatupata kama Shamba Hub Tanzania kama alivyokuambia YouTube, lakini pia Shamba Hub TZ, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Mimi ni Sauti Biego. Tulikuwa hapa kukuletea makala hii ya ufugaji wa kwale. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.